Siku ya leo katika programu yetu hii ya TATUA, bila shaka umekuwa nasi muda wote huo ukifuatilia programu zinazopitia hapa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC. Na sasa ni wakati mwafaka kutaka kujua yale yaliyopo kupitia programu yetu hii ya TATUA. Kwa muda wote ambao tutakuwa hapa, tutakupitisha katika masuala muhimu, lakini vile vile kutajibiwa hapa hoja muhimu ambazo tutaziibua sisi katika siku ya leo. Mimi ni Abubakar Harith ambaye nakukaribisha kwa wakati huu, na basi vipunde nitarejea hapa ili kuendelea na utaratibu wetu.
Kwa muda mrefu wananchi walihitaji taarifa muhimu za kina kuhusu mambo lukuki ya nchi yao, lakini hawakujua wapi watazipata taarifa hizo. Sasa Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC linakuletea kipindi kipya TATUA. Kipindi hiki kitakachokufahamisha kwa kina taarifa muhimu za wizara, mashirika, mamlaka ama taasisi nyingine. Wakuu watatueleza ya ukweli mtupu. Katikati ya zulia jekundu, Abubakar Harith atahakikisha anamaliza kiu yako. Kipindi hiki kitakujia kila Jumatatu saa 3 kamili usiku.
Naam, na siku ya leo basi katika programu yetu ya TATUA, mtazamaji ambao unatutazama kwa siku ya leo, tutakupitisha kwa kina zaidi katika upande wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambapo hapa leo tumemwalika Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Muhamed ambaye ni waziri wa wizara hiyo ambayo imetangulia kuisema. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Na bahati leo ndiyo mara ya kwanza kuwa na wewe katika programu yetu mpya ya TATUA.
Kweli kabisa,
Tunakuambia karibu sana, na maudhui hasa kwa programu yetu ni kutaka kutoa ufafanuzi wa kina zaidi katika yale ambayo tunaona kunahitajika kufanya hivyo. Kwa hivyo karibu sana. Unasimamia sekta ama wizara muhimu sana ndani ya nchi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Licha umekuwa ni waziri kupitia wizara nyingi, lakini na hapa napo basi umepewa kitu muhimu sana ambacho tunakitazama kama nchi katika sehemu mojawapo ya uwekezaji na kupata mapato yetu ya nchi. Mheshimiwa, karibu sana.
asante sana, nakushukuru.
Labda utuambie tu kwa muhtasari mambo yakoje huko katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi?
Kwanza kabla ya kuzungumza kuhusiana na wizara hii na yale ambayo tunatekeleza, kwanza niwashukuru kwa kunialika katika kipindi hiki cha TATUA. Ni mara yangu ya kwanza kama ulivyosema, na nawapongeza sana kwanza kwa kuja na ubunifu huu.
Asante. Asante sana.
Nakupongezeni sana, na kwa kweli itatusaidia sana, itatusaidia kuwahabarisha wananchi juu ya hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika mawizara yetu, lakini pia tutapata fursa ya kutatua au kutoa maelezo kuhusu hoja mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa. Naam, karibu.
Asante. Nadhani nianze kwa kusema kwamba wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ni wizara muhimu kama walivyosema, ni wizara muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi, lakini pia ustawi wa jamii yetu. Na kama lilivyo jina lenyewe, tunahusika zaidi na kuhakikisha tunaweka miundombinu ya usafiri wa nchi kavu, ikiwa barabara, kuweka muunganiko katika maeneo mbalimbali ya uzalishaji, ikiwa katika sekta ya kilimo, katika sekta ya uvuvi, viwanda, utalii, lakini na pia kuwasaidia wananchi wao wenyewe kutembea katika maeneo yao, lakini na kusafirisha bidhaa zao. Lakini pia wizara hii inahusika na miundombinu ya usafiri wa baharini, na kama unavyojua sisi tumezungukwa na bahari, ni visiwa. Kwa hiyo usafiri wetu mkubwa nao pia ni kupitia usafiri wa baharini. Kwa ile miundombinu ya bandari tunahusika, lakini pia na vyombo vya usafiri pia tukishirikiana na sekta binafsi. Lakini pia tunahusika na miundombinu ya usafiri wa anga, kuunganika sasa ndani ya nchi yetu, lakini pia na nchi nyingine, ikiwa bara la Afrika, nchi jirani za East Africa, lakini na dunia kwa ujumla. Lazima tuimarishe na miundombinu ya usafiri wa anga. Lakini wizara hii pia inahusika na sekta muhimu ya mawasiliano, na kama tunavyojua sasa hivi dunia imekuwa ni kijiji kimoja tu, kimeunganika kutokana na teknolojia kukua zaidi katika sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo haya yote sisi tunahusika nayo, na ukiyatizama Ni roho katika uchumi wa nchi, nchi yoyote ile. Na ili nchi iweze kupiga hatua za kimaendeleo ni lazima iimarishe miundombinu ya usafiri, lakini pia na miundombinu yake ya mawasiliano. Kwa hayo tunafanya, na niseme katika sekta ya usafiri wa nchi kavu, kama mnavyoona serikali sasa imepiga hatua kubwa sana ya kuhakikisha barabara zetu za mijini na vijijini zinaimarishwa. Na kwa hapa mjini tuna karibu kilomita 101.9 ambazo zinaendelea na ujenzi na zinaendelea na ujenzi kupitia kampuni hii ya Wachina ambayo inaitwa kampuni ya CCECC. Na washapiga hatua kubwa kwa kweli, barabara nyingi tayari zimeshaanza kutengenezwa. Tuna karibu sasa hivi 30% ya barabara ambazo zinatarajiwa kujengwa zimeshajengwa na wako katika hatua za kufanya ukamilishaji ule wa mwisho, wenyewe wanaita road furniture, kujenga misingi hii, kuweka walkways hizi pavement. Lakini ukienda katika barabara za vijijini tuna karibu kilomita 275 ambazo zinajengwa na kampuni ya Iris, Asa Iris, lakini sasa hivi zaidi wanajenga Iris, na hatua kubwa imepatikana kwa sababu barabara karibu zote zilizokusudiwa kujengwa katika wilaya ya kati zimekamilika, wilaya ya kusini almost zimekamilika. Sasa hivi wako kaskazini lakini pia wako katika maeneo ya Pemba. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuna tamaa kubwa kwamba barabara hizi zitakamilika katika muda uliopangwa.
Na Mheshimiwa Waziri, unakusudia barabara hizi zote ni zile kuu pamoja na zile za ndani, sio?
Katika barabara za mjini, hizi ni barabara zetu za mjini zote ni kilomita 101.9.
Ndio.
Barabara za vijijini na kusudia kusema ni zile barabara za ndani tunaziita rural feeder roads. Lakini pia tuna barabara kuu. Na barabara kuu kwa mfano tunatarajia kujenga barabara kuu ya kutoka mkoani hadi Chake Chake Pemba.
Ndio.
Ina kilomita karibu 43. Lakini tunatarajia pia kujenga barabara kuu kutoka Tunguu hadi Makunduchi ambayo itakuwa nchi ya nne, ina kilomita karibu 48. Tuna barabara ya kutoka Fumba Kisauni kilomita 12. Lakini pia tuna barabara karibu kilomita 277 nazo ziko katika utaratibu wa kujengwa. Kwa ujumla katika kipindi hichi tuna barabara karibu kilomita 840 ambazo tunatarajia zimo katika hatua za kujengwa na nyingine zinatarajiwa kujengwa. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana katika kuimarisha huduma za usafiri.
Nikitazama Mheshimiwa Waziri, katika kilomita hizi ulizozitaja, tukirudi kwenye ule mwongozo wa utekelezaji, kama nikiwa maana ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama mmekwenda zaidi na kile kilichotakiwa, nini kilikufanyeni au mlikuwa na uwezo wa kiasi gani mpaka kufikia hatua hiyo?
Ni kweli na katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ya mwaka 2020-2025 tumepangiwa kutekeleza kilomita karibu 196. Unaweza kusema karibu kilomita 200.
200 tuweke 200.
Lakini tunazungumzia kwamba tunajenga kilomita 800 na zaidi. Kwa hiyo tumekwenda karibu naweza nikasema mara nne, zaidi ya mara nne ya utekelezaji wa ilani. Sasa msukumo mkubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa maelekezo yake na kwa kutilia mkazo kuhakikisha kwamba suala la miundombinu hasa ya usafiri wa nchi kavu yanatiliwa mkazo, alitupa maelekezo ya kwamba tuzijenge barabara hizo hata kama tumevuka ilani. Na ndio maana na ukitizama hasa kuna mantiki kubwa, kwa sababu barabara zetu nyingi zilikuwa zimejengwa muda mrefu sana
Na miundombinu pia, mifumo ilikuwa ya kizamani sana,
ya kizamani na imechoka kwa kweli. Na unaweza ukatizama kuna kitu muhimu hapa watu wengi kiangalia, barabara hizi za zamani nyingi ikinyesha mvua barabara zinakuwa na mashimo mengi sana, maji yanabakia, miundombinu yake ilikuwa hafifu, hakuna misingi ya kutolea maji.
maji yanabakia barabarani
Lakini hizi tunazozijenga na mvua yote ile hakuna sehemu iliyoharibika,
na bado haijamaliza.
na bado haijamaliza. Kwa hiyo mantiki na maono ya Mheshimiwa Rais yako sahihi, kwa sababu pia tungekuwa tunatengeneza barabara hizi zamani kila mwaka na gharama ingelikuwa kubwa. Kwa Kwa ni vyema kujenga barabara zote katika kipindi kifupi hichi, na huko baadaye tutachukua miaka mingi kidogo, 20, 25, hatuzungumzii tena masuala ya ujenzi wa barabara, na fedha zitaweza kutumika katika maeneo mengine.
Sawa, Mheshimiwa, umelifafanua hilo kwa kina sana. Sasa na nafikiri tupitie katika upande wa sera zetu ambazo tunazo katika upande wa miundombinu yetu hapa Zanzibar. Ni sera rafiki ambazo zinamuandaa mwananchi wa Zanzibar aliyepo hapa kuwa na uwezo sasa wa kufanya shughuli zake na kukuza kipato chake binafsi pamoja na kuchangia sasa pato la nchi kwa ujumla.
Sawa sawa. Na katika miundombinu hasa ya usafiri, sisi tunaongozwa, kwanza tunaongozwa na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050, lakini mpango wa maendeleo wa Zanzibar, lakini pia tunaongozwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na tuna master plan, mpango mkuu wa usafiri ambao uliandaliwa mwaka 2013, na sasa hivi mpango huu tunaufanyia mapitio, sababu nao umepitwa na wakati kidogo, lakini sasa ndio unao guide. Na katika huo imeelekeza kwamba lazima tuwe na mkazo mkubwa katika usafiri wa nchi kavu, lakini pia usafiri wa baharini na usafiri wa anga. Na katika hayo yote sasa ndio maana unaona kwamba tunashughulikia barabara, lakini pia tunashughulikia ujenzi wa bandari. Kama nilivyosema kwamba sisi ni visiwa.
Ndio.
Na zaidi ya 80% ya usafiri wa bidhaa na watu pia unaweza ukasema unatumia usafiri wa baharini. Tukitaka kwenda Pemba lazima utumie usafiri, wanatumia usafiri wa baharini kwa kiasi kikubwa kwenda Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa hiyo katika mkazo wetu na mikakati yetu, mbali ya ujenzi wa barabara, lakini pia tuna mpango wa kujenga bandari ya kisasa ya Mangapwani, ambayo bandari ile itakuwa ni bandari jumuishi, itakuwa ni bandari kwa ajili ya makontena na mizigo, container terminal. Tutakuwa na bandari ya uvuvi, fisheries, lakini tutakuwa na bandari pia ya mafuta na gesi asilia katika eneo lile, na tunakusudia pia kuwa na chelezo badala ya meli zetu kila mwaka kuzipeleka Mombasa chelezoni, sasa tutakuwa nazo hapa hapa, lakini na meli nyingine pia, kwa sababu tumekaa katika strategic location, meli nyingine pia zinaweza zikaja zikapata huduma ya kupandishwa katika eneo hili.
Ndio.
Kwa huo ndo mpango wetu, na shughuli mbalimbali pale Mangapwani zimeshaanza, ujenzi wa barabara, zile entry access road tayari zimeshaanza kujengwa, lakini tuko katika matayarisho sasa ya kujenga ile bandari ya kwanza ambayo tunasema ni bandari ya mizigo, container terminal. Mkataba tumeshafunga na kampuni moja ya China inaitwa kampuni ya Czech, na sasa tuko katika hatua ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi, na tunatarajia ujenzi utaanza katika mwaka wa fedha tunaoanza mwakani inshallah, mwaka 2024 2025.
Sawa. Mheshimiwa, serikali ilikuwa ina mipango yake na imechagua katika maeneo mkakati ya uwekezaji, ikiwa na maana kisiwa cha Pemba pia nacho kimetazamwa sana kama eneo la mkakati katika uwekezaji. Nyinyi Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ambao mnashughulika na mnahusika na miundombinu, mmeandaa mazingira yepi sasa hivi huko katika kuwavutia sasa wale wawekezaji ambao tunawatazama kwa kiasi kikubwa wakiwa wa ndani, wakiwa wa nje vile vile, katika upande huo wa mawasiliano, miundombinu kwa ujumla wake?
Kwanza katika ujenzi wa miundombinu, miundombinu inajengwa katika visiwa vyote Unguja na Pemba.
Ndio.
Tukizungumza barabara, barabara tunajenga Unguja na Pemba. Kwa mfano barabara kuu tuna karibu kilomita 90 tunazitarajia kuzijenga upande wa Pemba tu, kati ya barabara zile kilomita 277. Lakini kwenye barabara hizi za vijijini kilomita 275.9, Pemba peke yake tunajenga kilomita 134, karibu 50-50. Lakini ukija barabara nyingine hizi kuu nilizosema, kuna barabara ya mkoani Chake, kuna barabara ile ya Chake inayokwenda Wete.
Wete.
Lakini pia tunatarajia kuzifanyia ukarabati mkubwa barabara inayotoka Wete Konde, Wete Gando. Kwa hivyo miundombinu ya barabara katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba ndiyo dhamira na mpango wa serikali katika utekelezaji wake. Lakini specific kwa Pemba, na hasa katika suala zima la kuifungua Pemba kiuchumi, na hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Aliweka ahadi na sasa tumo katika hatua za kuitekeleza.
Kuifungua Pemba kiuchumi kwa kujenga kiwanja cha ndege cha kimataifa. Michoro imeshachorwa, mikataba tumeshafunga ya ujenzi, fedha zimeshapatikana. Na tunatarajia hivi karibuni kampuni ya Propaf kutoka Brazil itaanza kazi ya ujenzi wa fezi ya kwanza ya uwanja wa ndege wa Pemba. Kwa maana kutajengwa terminal building mpya, jengo la abiria, lakini pia tutaiongeza ile njia ya kutua na kurukia ndege ifike walau sasa kilomita 2.5, na hiyo itaruhusu sasa ndege kubwa hasa aina ya Code C kama Oman Air kuweza kutua Pemba, Kenya Airways kuweza kutua Pemba, na hiyo itasaidia sana katika dhamira nzima ya kuiunganisha Pemba na circuit ya kiutalii ya East Africa. Watalii wanaweza kutoka Kenya wakaja zao Pemba, wakaja Unguja. Kwa hivyo huo ndo mpango wa serikali. Lakini kwa upande wa bandari pia tumeanza fezi ya kwanza. Bandari ya Mkoani imefanyiwa ukarabati, bandari yenyewe kwa maana ile jet. Lakini pia tumeanza na kuweka dhamira ya kwamba sasa meli za kontena ziweze kwenda moja kwa moja Pemba badala ya makontena kuja Unguja halafu yakasafirishwa tena kutoka Unguja kwenda Pemba. Jambo ambalo linaongeza gharama na pia zinaongezeka zile logistic costs zinaongezeka na gharama za bidhaa kwa upande wa Pemba zinakuwa zinaongezeka. Tumeanza kujenga eneo karibu lina square mita 4,200 lenye uwezo wa kuchukua karibu kontena 580 limeshajengwa. Lakini pia tumejenga eneo la kupita abiria ili sasa kuweza kuwatenganisha abiria na magari yanayochukua makontena katika eneo la bandari ya Mkoani. Na hivi karibuni tumesaini mkataba na kampuni hii ya Fumba Port kwa ajili ya kuitanua zaidi bandari ya Mkoani ili iweze sasa kuchukua meli kubwa moja kwa moja zinazotoka nje kuja Mkoani. Na tutaongeza eneo lile la kuwekea makontena walau sasa tuwe tuna uwezo wa kuweka makontena mpaka 30,000 pale Pemba. Tutajenga na jengo la abiria pale katika bandari ya Mkoani. Hizo ni juhudi za kuifungua Pemba kiuchumi. Lakini pia kuna bandari ya Shumba ambayo hivi sasa inajengwa na imeshafikia ujenzi wake, imeshafikia 25%. Kazi inaendelea, tunatarajia mwezi wa Juni Julai kazi ya ujenzi itakamilika ya ile jeti ya Pemba, na hiyo itasaidia sana kufungua biashara baina ya Pemba na nchi jirani ya Kenya kupitia Mombasa Ni karibu mno.
ambako ni karibu sana.
Kwa hiyo kazi kubwa inafanywa katika shughuli nzima ya kuifungua Pemba kiuchumi.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, ukitazama hivi sasa katika sekta nyingi na hata nyinyi pia mmeguswa sasa hivi kuonekanwa sekta binafsi zikifanya kazi pamoja nanyi kwa kiwango kikubwa sana. Tukizungumzia katika upande huo wa bandari ndiyo hasa kuja kwa sekta hizi binafsi kufanya pamoja kazi na nyinyi zimeleta mabadiliko kiasi gani katika upande wa ukuaji wa uchumi wa Zanzibar?
Mabadiliko yapo na kwanza mimi naungana na fikra za Mheshimiwa Rais kwamba lazima serikali tushirikiane na sekta binafsi katika kuleta maendeleo, na hizo ndo wanavyofanya nchi nyingi tu. Unaweza ukakuta, nilipata wakati fulani kutembelea Malaysia, zaidi ya 92% unaweza ukasema ya investment zinazofanywa pale Malaysia ni private sector. Kwa private sector, tunapozungumzia private sector au sekta binafsi ndio kichocheo cha uchumi, maana yake kwamba lazima kuwe na mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hilo jambo haliepukiki. Na hata ukizungumza suala la kuongezeka kwa fursa za ajira bila ya kuitumia sekta binafsi, huwezi kukuza fursa za ajira na uchumi wako unaweza kudorora. Sasa mimi niseme toka kuanza kushirikiana na sekta binafsi tumepata mafanikio makubwa. Hapa nyuma kidogo tulikuwa na tatizo kubwa sana la msongamano wa makontena pale katika bandari ya Malindi. Lakini pia kulikuwa na tatizo kubwa sana, meli zilikuwa zinakuja zinakaa pale siku 30, siku 42 ziko nangani, hazijapata ukuta. Lakini hata zikipata ukuta zilikuwa zinakaa baina ya siku 7 mpaka 8 ndio meli moja iondoke. Kuna meli na mashirika ya meli yalianza kusita kuja Zanzibar kutokana na gharama kubwa ya kuja kukaa hapa, na makontena mengi sasa yalikuwa yanashushwa Mombasa. Tulirundika makontena kule mpaka 4,000. Wafanya biashara walikuwa hayapati makontena yao miezi mitatu, biashara zilianza kuzorota. Lakini pia bei zilipanda kwa sababu ile flow ya biashara ya mizigo yao ilikuwa haiko vizuri sana kutokana na msongamano wa bandari yetu ya Malindi. Na hilo lilitokana na nini? Lilitokana kwamba bandari ya Malindi imejengwa karibu mwaka 1920, na wakati huo sijui hata kama tulikuwa tumeshafika 170,000.
Na hata pengine hizo ruti za meli za biashara ilikuwa ni chache
Meli zenyewe, meli zilikuwa ndogo kwa size, lakini pia biashara ilikuwa ndogo kutokana na mahitaji. Sasa tumekuwa sana, meli nyingi zinakuja na meli kubwa, ukuta mdogo. Ukifunga meli moja kubwa ndio basi ndio hiyo hiyo. Pamoja na kwamba tuna berth 1, number 1, 2, 3, lakini ilikuwa unafunga ama meli moja kubwa ama mbili nyingine ikae ubavu ubavu hivi, ilikuwa kidogo tatizo. Bandari ilikuwa na msongamano mkubwa, makontena mengi yamekaliana kutokana na space ndogo. Tulifanya jitihada kwa wakati ule, serikali tulihangaika, tukaja Bwawani pale, tukaweka eneo karibu la square mita 4,000 zile, tukaenda kule Maruhubi tukaweka tena square mita 10,000, lakini bado tulizidiwa mpaka pale serikali ilivyokuja na wazo la kuruhusu sekta binafsi kufungua bandari ya Fumba, na hiyo imetusaidia sana kwamba yale makontena yote sasa yaliyokuwa yanarundikana pale Mombasa yakaanza kupata access ya kuchukuliwa na hizi landing craft, zikaja zikawa zinatua moja kwa moja katika bandari ya Fumba. Hiyo imetupunguzia msongamano mkubwa uliokuwa Malindi. Lakini pia kumpata huyu mwendeshaji ambaye sasa ni kampuni ya ZMT, Zanzibar Multipurpose Terminal, imetusaidia nayo kuja na utaalamu kwa kuweka utaratibu, lakini vile vile wametusaidia sana kwa maana wamesomesha watu wetu, zaidi ya vijana 40 wamesomeshwa hivi karibuni hapa, lakini wamewachukua wale wafanyakazi waliokuweko ZPC, wamewaajiri kwa muda definitely, kwa sababu wana mikataba huku bado na serikali, lakini wamewachukua kule, na imetusaidia pia katika suala zima. Wameleta vifaa juzi, alhamdulillah, reach stacker mbili, wameleta mobile harbor crane nyingine moja ipo pale. Kwa hivi vimesaidia, na vimesaidia vipi? Vimesaidia kwa sababu meli zilizokuwa zikikaa baina ya siku 30 40, sasa hivi tumepunguza muda wa meli kukaa nangani, zinakaa kwa siku 15. Lakini hata zikipata ukuta zinaweza zikakaa pale maximum siku 2. Wakati ule tulikuwa tunakaa siku 7 mpaka 8, sasa hivi zinakaa siku 2 tu, 48 hours. Na ukitizama kwa average zinakaa kama masaa 41.8 hivi sasa. Na hiyo imetokana na uwezo wao wa kutoa makontena kutoka kwenye meli. Kwa saa moja wanachukua sasa hivi baina ya makontena 10 mpaka 12. Wakati ule tulikuwa tuna makontena 7. Wamesaidia kuweka taa za kuweza sasa kufanya kazi mpaka usiku katika eneo la bandari kwa namna yoyote ile. Na utatizama kuna wewe angalia tu Ramadhani hii hatukupata usumbufu mkubwa wa bidhaa kuingia nchini, wala malalamiko hayakuwa makubwa kama Ramadhani iliyopita iliyokuwa ya mwaka jana.
wa bidhaa iliyopita.
Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa. Lakini mheshimiwa, mbali na hayo uliyoyaeleza, hivi karibuni kama siku mbili hivi nyuma au tatu, tuliona taarifa ikienea katika mitandao ya kijamii kwamba tangu kupewa mwendeshaji huyu katika bandari ya Malindi, inaonekana serikali imepoteza mapato zaidi ya 90% mpaka 95 hivi, na zikielezwa katika namna tofauti. Hili swala unalizungumziaje na likoje?
Ni kweli tumeona kupitia mitandao ya kijamii watu wamerusha taarifa hizo. Kwanza niseme kwamba taarifa hizo si sahihi, na si sahihi kwa sababu hazina ukweli wote. Sielewi kwamba zimetoka wapi na wamezichukua kutoka source gani au chanzo kipi, na hatujui motive yao au sababu yao inawasababishia kurusha vitu vya namna ile.
Ni kwamba mapato hayajashuka. Sasa hivi serikali na hasa kupitia ZPC inapata mgao zaidi kuliko ilivyokuwa ikipata kule nyuma. Na hapa nataka nifafanue kitu. Kabla ya kuja ZMT, makusanyo ya ZPC kwa maana shirika la bandari yalikuwa kwa wastani wa bilioni 3.5
kwa kipindi cha mwaka mwezi mmoja.
cha mwezi Mwezi mmoja. Lakini makusanyo hayo ya mwezi bado hujatoa gharama za uendeshaji. Sasa ukitoa gharama za uendeshaji unaweza ukabakiwa pengine na bilioni 1, bilioni 1.5 ukitoa gharama. Sasa hivi makusanyo yanayokuja, na naweza kukupa takwimu ya kutoka tarehe 18 Septemba 2023 wakati ZMT wanaanza mpaka mwezi Machi 2024, mgao tulioupata wa asilimia 30, kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano yetu royalty ya serikali, mgao wa serikali ni asilimia 30 na wale wenzetu wa ZMT wanachukua asilimia 70. Sisi tumepata karibu bilioni 10 na milioni 35. Lakini ukitizama gharama zote sasa za uendeshaji hatunazo sisi.
Kwa hivyo hizi tunapata bilioni 10 na milioni 30, maana yake ni safi.
Zile bilioni 10 sasa hazina gharama za uendeshaji. Na kwa hesabu zangu nilizopiga haraka haraka, kabla unaweza ukakuta pengine tulikuwa tukipata bilioni 12, lakini kwa vile sasa gharama haziko kwetu tunapata karibu bilioni 14 katika kipindi hicho cha miezi 9 nilichokisema. Kwa hiyo mapato yetu yameongezeka, badala ya hiyo wao wanasema yameshuka. Kwa hesabu za haraka sisi tulizofanya, mapato yetu yameongezeka kwa asilimia 17. Na hiyo ni mwanzo. Tuna matarajio kwamba mapato ya serikali yataongezeka zaidi. Na yataongezeka kwa sababu gani? Kubwa ya tatizo tulilokuwa nalo ni suala zima la space kama nilivyosema pale mwanzo. Hao wenzetu ndani ya mikataba yetu tumewataka wajenge bandari kavu ICD pale Maruhubi, na tayari wameshajenga, maana tumewapa karibu hekta 2 na wameshajenga 50%, asilimia 50 ya eneo wameshalijenga. Tuna matarajio mwezi wa Julai watakamilisha ujenzi wa ICD au bandari kavu pale Maruhubi, na pengine mwezi August shughuli zitakuwa zimekamilika, kwa maana bandari kavu itakuwa imekamilika.
Ujenzi huu, Mheshimiwa Waziri, unahusisha serikali pia katika upande wa gharama au asilimia hizo hizo 70 za kwao?
wanajenga ZMT Wanajenga ZMT Sasa hiyo itarahisisha sana shughuli za utoaji wa mizigo, utoaji wa makontena, kwa sababu shughuli za kiforodha nazo zitahamia pale Maruhubi.
ndani kwao. Sawa sawa.
Kwa hiyo meli zitakuwa sasa na motisha wa kuja, kwa sababu hazitakaa sana. Muda wa kukaa utakuwa ni mdogo, sehemu mizigo ikiingia inatolewa inakuja zake Maruhubi. Maruhubi shughuli zote za utoaji wa mizigo zinafanyika pale, kwa congestion katika eneo letu la Malindi itaondoka. Kwa tuna matarajio mapato ya serikali yataongezeka zaidi, lakini hakuna kilichoshuka, badala yake tumepata faida kubwa.
Asante Mheshimiwa Waziri, nitarudi kwako hivi punde katika hatua yetu ya kumalizia. Na mtazamaji ambao unatutazama hivi sasa, tumeendelea hapa kwa kina kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed katika hatua yetu ya awali, na basi nitarudi hivi punde katika hatua nyingine ya kumaliza katika hoja ambazo zimeibuka na zile ambazo tunaziibua sisi hapa leo hii. Endelea kubaki nasi.
Kwa muda mrefu wananchi walihitaji taarifa muhimu za kina kuhusu mambo lukuki ya nchi yao, lakini hawakujua wapi watazipata taarifa hizo. Sasa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC linakuletea kipindi kipya TATUA. Kipindi hiki kitakachokufahamisha kwa kina taarifa muhimu za wizara, mashirika, mamlaka ama taasisi nyingine. Wakuu watatueleza ya ukweli mtupu. Katikati ya zulia jekundu, Abubakar Harith atahakikisha anamaliza kiu yako.
Kipindi hiki kitakujia kila Jumatatu saa 3 kamili usiku.
TATUA inatoa ufafanuzi wa kero, changamoto na mambo yote yanayohitaji ufafanuzi katika jamii. Hapa kila swali litapata jibu lake. Usiache kufuatilia TATUA kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili hadi saa 4 kamili usiku.
Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Tutahakikisha hapo wanapata ufafanuzi wa hoja zote ambazo tunaziwasilisha, kwa sababu tunaziwasilisha kwa wahusika wanaohusika na hayo ili kutoa ufafanuzi wa kina. Mheshimiwa, katika hilo sasa, bilioni 10 mpaka 14 ambazo tunazikusanya sasa kutokana na mfumo tulioanzisha wa kutoa uendeshaji kwa upande wa sekta binafsi, mgawanyo wake katika matumizi, pengine watu wanaweza kutaka kujua ukoje, au bado zinabakia kwenu na zinakwenda hazina tu?
Kwanza katika matumizi, bila shaka tulichokitoa kwa mwendeshaji ni bandari ya Malindi,
Ndio.
Lakini shirika bado lina bandari nyingine ambazo zinazihudumia. Kwa sasa bado tuna bandari ya Mkoani, tuna bandari ya Shumba, tuna bandari ya Mkokotoni. Kuna kazi tunazifanya katika kuanza matayarisho ya ujenzi wa bandari ya Kizimkazi. Sasa shughuli ndogo ndogo hizi zinazo kuendesha bandari nyingine, ukiacha ya Malindi, tuna ujenzi ule wa bandari ya Mangapwani na shughuli zinafanyika. Kwa hizo zinatumika huko, lakini pia katika sehemu ya fedha hizi kuna kuweko na mgao dividend unaokwenda serikalini. Kwa hiyo hayo ndio matumizi ambayo yanafanyika kwa shughuli zilizobaki. Kwa hiyo pia bandari kuna baadhi ya wafanyakazi, na naweza kusema karibu wafanyakazi zaidi ya 290 wa shirika walihamishiwa shirika la nani kwenye kampuni hii ya ZMT, na wao kwa sasa wanalipwa kule, lakini bado kuna wafanyakazi wengine ambao wapo pale shirikani ambao hao wanalipwa mishahara yao kupitia fedha hizo hizo za mgao.
Sawa sawa. Tukitazama pia katika ufafanuzi wa kina, Mheshimiwa Waziri, katika hili linatajwa pia kwa wale upande wa mawakala ambao wanasaidia kwa wafanya biashara kupata mizigo. Niko na maana hapo. Iliwahi kuibuka pia hoja kwao wakisema kwamba kabla ya kuwepo mwendeshaji huyu walikuwa wanatoa kontena yenye urefu kubwa futi kama 6 hivi kwa shilingi 77,000, lakini sasa inakwenda mpaka 200,000. Hilo wanaliona kuwa ni tatizo kubwa na wanaona ni katika sehemu mojawapo inayowakamata na kuwakwaza sana. Haiwezi kuwa kama moja ya sababu inayopelekea labda kuzungumzia hayo kwamba labda uchumi wetu umeshuka na sababu ya bandari kwamba imekwenda tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Hiyo
Kwanza hili tatizo lilianza na sisi tunalijua, lilianza kwa sababu pale mwanzo mwezi Septemba mwaka 2023 wenzetu hawa walipoingia walibadilisha tozo mbalimbali, walibadilisha tariffs.
ndio
Lakini mabadiliko hayo yalitokana na tariff book yetu wenyewe ya mwaka 2017. Sisi tulikuwa hatuitumii, na tulikuwa hatuitumii kwa sababu ya kusaidia kupunguza makali ya maisha. Ni maamuzi ya serikali, lakini ni ya kwetu sisi, hawakuja nayo wao. Na baada ya wafanya biashara lakini pia na wenzetu wakala wa mizigo wakaja juu wakaiomba serikali, na tukakaa nao, tulikaa na huyu mwendeshaji, tulikaa na hawa wenzetu wa ZFB, tulikaa nao na wamiliki wa meli, tukajaribu kuyazungumza haya maswala kwa kutafuta ufumbuzi wa pamoja. Na nashukuru ufumbuzi ulipatikana, na tulikubaliana na mwendeshaji kwamba asimamishe kutoza zile kodi mpya hadi pale ufanisi utakapoongezeka, kwa sababu kuongezeka kwa ufanisi kutapunguza gharama pia za usafirishaji. Kwa hii gharama itakayoongezwa huku kwenye tozo, kwenye tarifu, itakuwa offset na gharama zile zitakazopungua kutokana na gharama za kusafirisha mizigo. Kwa swala zima hapa ambalo tunajaribu kucheza nalo ni ufanisi wa bandari, efficiency ya bandari. Ukipatikana ufanisi kulipa hizi tozo, hakutakuwa na shida.
Kwa sababu gharama za kusafirisha mizigo ambayo ilikuwa karibu mara mbili ya gharama au 2.5 ya gharama za kusafirisha kontena hiyo hiyo kuleta katika bandari ya Dar es Salaam. Hapa ilikuwa gharama kubwa zaidi. Kutokana na nini? Kutokana na meli zikija hapa zinakaa muda mrefu hazijapata ukuta, siku 42. Zikikaa ukutani zinakaa wiki moja, siku 8, na kila siku inayokaa pale meli inatakiwa ilipe. Gharama ile inabebwa na mfanya biashara, na mfanya biashara naye gharama ile anaipeleka kwa mlaji. Na kwa bila kuwa na takwimu halisi tulikuwa tunafanya makisio, pengine karibu tulikuwa tukitumia milioni 12 katika uchumi wetu kugharamia gharama hizo ambazo zilikuwa sio za lazima. Sasa tukiondokana na hizo, lakini tozo ikiongezeka kwa sababu pia huduma zimeongezeka, nadhani huko hakutakuwa na ubaya wote.
Imetajwa hivyo kwa upande wa wafanyabiashara wao, sio tatizo kulipa pesa hizo au gharama hizo, kwa sababu mzigo wao utakuja kwa wakati na utafanya biashara kwa wakati.
Exactly. Kwa wakati. Exactly. Sawa sawa.
Kubwa zaidi imeonekana hawa watu wa katikati, hawa mawakala ndio imeonekana kuwa kuna tatizo sana kwao wakilizungumzia hilo, na umelifafanua kwa kina hapo. Sasa hayo yote ambayo umeyazungumza Mheshimiwa Waziri, kipi kinatarajiwa na kwa kiasi gani unatarajiwa uchumi wa Zanzibar kukua ikiwa mipango hiyo na miundombinu yote uliyoeleza iliyopo kwenye mkakati hivi sasa wa kujengwa na ambayo imeshakamilika, utakuwa kwa kiasi gani uchumi wetu?
Sina takwimu sasa hivi, lakini matarajio kwamba rate ya ukuaji wa uchumi itakuwaje, lakini tuna projection overall uchumi utakuwa kwa asilimia 7.2, na target yetu ya muda wa kati kwamba uchumi ukue kwa asilimia 8 mpaka asilimia 10 kwa mujibu wa vision yetu, Vision 2050. Kwa tuko vizuri katika ukuaji wa kiuchumi, na vitu vinavyochangia katika ukuaji wa uchumi ni vingi, ikiwemo operations za kibandari, lakini kuimarika kwa miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Hii yote itakuwa ni kichocheo kitakachosaidia ukuaji huo wa kiuchumi. Lakini matarajio hasa kwa mwaka huo tunaokuja kuwa tunakwenda nao tutakuwa nao wa fedha wa mwaka 2024 2025, takwimu zinatuambia uchumi wetu utakuwa kwa asilimia 7.2. Na kwa namna hiyo sasa operations za kibandari zinatakiwa ziongeze ufanisi zaidi ili tuweze kufikia ukuaji huo wa kiuchumi. Na michango mengine hii ya ukuaji wa sekta ya usafiri wa nchi kavu nayo itachangia pia katika ukuaji huo wa uchumi wetu.
Kuna mpango wote wa serikali hivi sasa labda kutazama uwekezaji mpya wa usafiri wa ardhini, kwa mfano katika upande wa reli na upande huo, zipo angalau fikra hizo na mipango inayofanyiwa kazi hivi sasa?
Fikra hizo zipo. Kwanza, katika usafiri wa mjini, idadi ya watu kama nilivyosema mwanzo imeongezeka na mahitaji ya usafiri yameongezeka pia kutokana na maongezeko ongezeko la idadi ya watu.
Imeongezeka, ndio.
Na kwa sasa hivi utaona hata katika suala zima la magari msongamano umekuwa mkubwa, na ndio maana serikali imefikiria tuanze na kujenga zile flyover mbili katika eneo la Mwanakwerekwe na kule Amani, katika jitihada za kupunguza huo msongamano. Na kwa nini usafiri wetu sasa hivi umekuwa magari mengi katika mji wetu? Ni dalili moja ya ukuaji wa uchumi. Watu sasa wanamiliki nyumba moja inaweza kuwa na gari mbili tatu ndani ya household moja. Kwa idadi imekuwa kubwa. Sasa sisi tumefikiria tufanye utafiti wa kutizama jinsi gani sasa tutaweza kuimarisha huduma za usafiri wa umma, reorganization of the public transport system. Badala ya kutumia gari yako, mama watoto gari yake, watoto gari yao, tukiimarisha huduma za usafiri wa umma hakutakuwa na haja ya watu kuwa na magari yote haya. Usafiri wa umma ukiwa efficient, reliable, unakwenda kwa wakati, ni utasaidia hata gharama za uendeshaji wako mwenyewe kwa kutumia usafiri, lakini lazima upange. Na katika hilo hivi sasa sisi tunafanya utafiti huo. Tunashirikiana na kampuni moja inaitwa kampuni ya Idom kutoka Spain, na tumepata fedha msaada karibu euro 1.2, euro milioni 1.2 tumepata kutoka serikali ya Spain katika kufanya utafiti huo.
Na ndani ya utafiti huo sasa tutaweka vituo mbalimbali vya mabasi ya kisasa. Tunafikiria tuje na mabasi ya mwendo kasi katika mji wetu na tuimarishe miundombinu hiyo, ikiwemo pamoja na kuweka vituo sasa vya mabasi hayo. Na serikali imeshaanza kujenga vituo kama kile kituo cha Kijangwani na vituo vingine vitajengwa, lakini pia kupunguza msongamano wa magari ya mashamba.
Kijangwani,
Badala ya kuja yote yakaingia katika mji, yatakuwa na vituo vyao nje ya mji, halafu tutakuwa na usafiri unaotoka katika vituo hivyo kuleta watu katika mji wa Zanzibar na Stone Town. Lakini pamoja na hilo, tuna fikra sasa ya kurudisha usafiri wa treni, na hili Mheshimiwa Rais ameshalisema. Tuko katika maandalizi ya kulitekeleza suala hilo, na sio geni kwa Zanzibar, kwa sababu ukitizama tarehe zinatuambia, taarifa zinatuambia mwaka 1879 nadhani
Picha bado mpaka leo zipo zinaonesha
tulikuwa na usafiri wa train iliyokuwa inaenda Bububu, inaishia Bububu, lakini na moja inakuja kutoka Mji Mkongwe mpaka Chukwani.
Chukwani.
Kwa hivyo tulikuwa na nadhani katika nchi za Afrika Mashariki sisi tulikuwa wa mwanzo kuwa na usafiri wa namna hiyo. Tunataka kurudisha huo pia. Lakini pamoja na hayo, tumesha sign mkataba na kampuni moja ya inaitwa Devco ya Uholanzi kwa ajili ya kuanzisha water taxi, na pale Maruhubi Pigaduri patajengwa stendi yake. Kwa hivyo unaweza ndugu Abubakar ukaamua kwenda Kizimkazi ukachukua water taxi toka Mji Mkongwe kenda zako mpaka Kizimkazi, katoka hapo kenda Mangapwani, kenda mpaka Mkokotoni. Nayo ni moja ya mambo ambayo tunafikiria. Kwa hiyo kwa mtizamo huu, tukiimarisha usafiri wa nchi kavu kwa maana ya magari, mabasi ya mwendo kasi, mabasi pengine yanayotumia umeme, tukiimarisha usafiri wa train, tukiimarisha pia usafiri wa taksi za baharini, nadhani tutakuwa tunakwenda katika mwelekeo mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba mahitaji ya sasa na yajayo ya usafiri wa ndani tunayakidhi.
Mheshimiwa Waziri, ubora wa miundombinu tunayoijenga ni moja katika hoja ya msingi sana ya kuzingatia nayo. Tumetaja katika miongoni mwa njia tunazozifanya hivi sasa za kuhakikisha miundombinu hii inakuwa kwa muda mrefu ni kuhakikisha yale mahitaji yote, kwa mfano ya barabara yanapatikana, kuwa na misingi ya kupitishia maji na mifumo yote na viwango vinavyotakiwa. Tutarajie kwa muda wa kiasi gani ambao pengine itatulazimu kutoka hapo kufanya sasa marekebisho madogo madogo kwa hizi ambazo tunazijenga hivi sasa, tukianzia kwenye ubora wa vifaa vyenyewe, nikiwa namaanisha labda kifusi, lami tunayoitumia na ubora wake na ukilinganisha na hali ya hewa tulionayo sisi Zanzibar, tunaweza kumudu kwa muda gani au inaweza kukaa kwa muda gani pasi na kufanya marekebisho ya namna yoyote?
Barabara zinazojengwa kwa kiwango, makisio yake ya muda wa kuishi ni baina ya miaka 25 hadi 30. Barabara ikijengwa kwa kiwango inaweza kudumu kwa miaka 25 hadi miaka 30, lakini hiyo nayo inategemea na matumizi yenu, kwa sababu hizi barabara pia zinajengwa kwa viwango vyake. Idadi ya magari yanayopita, uzito wa magari pia yanayopita, kwa sababu hata hiyo flyover tunayoijenga tunaijenga kwa kumudu uzito fulani wa magari. Sasa unakuta barabara zetu nyingine hizi zilizojengwa na sasa hivi tunazitumia na magari ya tani 20 ya kubebea michanga na zinadidimia. Kwa hilo tumeliona na tumelichukulia tahadhari kubwa ya kuhakikisha viwango vinavyojengwa vitakidhi mahitaji hayo. Na kwa namna hiyo sasa barabara zote sasa hivi pia tunazijenga kuhakikisha zina miundombinu ya kutoa maji ya mvua, kwa sababu dosari kubwa unapojenga barabara ukiwa hutoi maji, maji yanatuama. Yakiingia ndani yanaweza kuondoa sasa lile tabaka la lami na unaweza kuanza kupata mashimo katika barabara hizo.
Kwa tutakuwa na miundombinu ya kutolea maji ya mvua. Tutahakikisha pia pembeni kule kuna kuweko na beams ambazo zinazuia pia ile barabara kumong'onyoka. Lakini barabara zetu zinazokwenda mashamba pia tunaweka wanaziita mabega ya barabara ili kuzinusuru zile barabara zenyewe zisipate athari na ziweze kudumu kwa muda mrefu. Hayo yote yanafanyika, na tukiyafanya hayo, lakini pia tukawa na utaratibu wa kuzihudumia barabara kwa maana ya maintenance ya mara kwa mara, zinaweza zikatuchukua mpaka miaka 30.
Sawa. Inatajwa katika sekta muhimu ambayo umetaja kule, tuhamie kule Pemba kidogo ambako eneo la mkakati tunaliita la uwekezaji.
Ndio.
Karibuni hivi Mheshimiwa Rais alizindua barabara zile za eneo la mkakati kule kaskazini Pemba, Micheweni.
Micheweni. Ndio.
Na ukitazama kumeshawekwa yale mazingira ya moja kwa moja ya uwekezaji, ni tu wawekezaji sasa kuelekea kule. Maana yake hii mnafanya kazi katika swala la mtambuka, maanake nyinyi mna upande wenu, kuna sekta nyingine zina upande wake, na katika hilo nyinyi mnafanya kwa upande wenu katika yale yanayohusu kwa upande wa miundombinu.
Ndio.
Vipi kuhusu upande wa sekta nyingine ambazo zinatakiwa kuweka upande wao, masuala ya umeme, masuala ya maji na vitu vingine, wanakwenda sawa na kasi kama zenu, ambayo sasa pengine tulikuwa tuhitaje Wizara ya Miundombinu hii ya ujenzi pengine katika upande huo, lakini wao wameshafanya. Sasa tunaangalia upande mwingine, kumbe sio nyinyi, sasa ni wengine. Hayo masuala yanakwenda vipi mheshimiwa?
Ni swala zuri kwanza ili ulilozungumza, kwa sababu sisi tunaweka miundombinu ya barabara hizi, lakini kama unavyoona ndani ya barabara zetu hizi kuna miundombinu mingine pembeni, kuna umeme, nguzo za umeme zimewekwa, lakini pia kuna pipe za maji zimepita hasa hapa maeneo ya mjini, lakini pia na maeneo ya vijijini.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna miundombinu ya mawasiliano, mkonga wa mawasiliano nao umepita katika maeneo mengine, imepita pembeni tu
Pembeni, sawa sawa.
mwa barabara hizi. Sasa tumepata changamoto hapa katikati, lakini tulikuwa na mashirikiano ya karibu sana na wizara zote na taasisi zote. Kabla ya kuanza ujenzi huu tulifanya vikao Unguja na Pemba. Tuliwashirikisha wenzetu wa shirika la umeme, tuliwashirikisha wenzetu wa mamlaka ya maji ZAWA, tuliwashirikisha jeshi la polisi, tulifanya kikao nao, tuliwashirikisha wenzetu wa TTCL, tuliwashirikisha wenzetu wa ZICTIA. Kwa maana gani? Kwa maana wa move sasa, waondoe ile miundombinu yao kwa usalama, ikae pembeni. Na bahati mbaya kuna baadhi ya maeneo kazi hiyo haikufanyika kwa sababu pia hizi pipe nyingine zimewekwa miaka mingi sana iliyopita, na wengi waliopo sasa hivi hawajui zile utilities zimepita katika maeneo gani. Kwa hiyo hutokea hasara kwa baadhi ya wakati wenzetu wanapotia excavation wanazizikua zile pipe za maji, na hata ukitizama barabara hii inayokwenda Chukwani kupitia matrekta hapa na Baraza la Wawakilishi, ilianza kujengwa, tukagundua kuna pipe za maji tukaiacha, lakini tumeiacha tukabidi tukae sasa na sekta zinazohusika ili kuhakikisha tunaweka miundombinu ile kwanza pembeni na wananchi wanaendelea kupata huduma za maji ili kazi ya ujenzi iendelee. Na sasa hivi tuko katika hatua ya ununuzi wa vifaa ili tuweke laini nyingine ya maji kabla hatujaanza kuijenga barabara ile. Tulipata tatizo hilo pia pale Sateni kwa Basi Huseni, tulipata tatizo hilo pia sehemu za Miembeni hapa kama utaona. Kwa hiyo sasa hivi tunavyofanya kazi yetu tunakwenda kwa mashirikiano hayo. Sekta zote zinazohusika tunazishirikisha, watu wa ZICTIA na wao wanaondoa mikonga yao wanaweka pembeni, na wamebudget nadhani karibu bilioni 6 kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo ninachoamini mimi kwa mashirikiano haya tutakwenda vizuri na hakutokuwa na hitilafu yoyote.
Inaonekana pia mheshimiwa, mnapata tabu katika upande wa mipango miji iliyopo vile vile katika upitishaji wa barabara zenu. Wao pia mnafanyaje kazi nao kuhakikisha kwamba mipango ya miji yao wanayoipanga katika ujenzi vile vile wanalizingatia swala hili la barabara ambazo hasa nazungumzia zile zinazokwenda ndani zaidi, ambayo pia inaonekana ni changamoto baadaye na kulazimisha labda kuondosha baadhi ya makazi ya watu wakati huo utakapofika mahitaji yatakapokuwepo.
Kwanza suala la mipango miji ni suala muhimu. Na niseme kwa sasa hivi barabara tunazozijenga Of course future demand au mahitaji ya mbele huko yatahitaji sasa kuzingatia ile mipango ya matumizi ya ardhi kwa ujumla wake.
Sawa sawa.
Lakini kwa sasa hivi tunajenga barabara ambazo network ambayo almost kama ipo, hatujafungua mtandao mpya wa barabara. Kama hizi za mjini unakuta ni barabara hizi hizi tunaziboresha zaidi. Lakini ipo sheria na nadhani toka wakati wa ukoloni, lakini tumefanyia mapitio hivi karibuni katika mwaka wa 2000 kama sikosei 2013, ambayo imeweka road reserve, eneo la barabara, ambayo eneo hilo halitakiwi kuwekwa kitu chochote kile. Ni mita 15 kutoka katikati ya barabara kwenda kila upande. Kwa hili eneo, na naomba sana wananchi watusikilize, kwamba tusingependelea kuona watu wanaweka ujenzi mpya katika maeneo hayo. Na katika hilo tumeanza kuweka marking zetu za kuwasaidia wananchi kujua katika maeneo hayo ni road reserve, hawatakiwi kujenga wala hawatakiwi kuyatumia kwa kuweka biashara. Ni maeneo yanayohitajika, yakihitajika kwa upanuzi wa barabara na mahitaji mengine ya barabara. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuwaelimisha wananchi, tunaweka marking zetu, lakini pia tutazidisha usimamizi wa kuhakikisha kwamba maeneo yale ya road reserve, maeneo ya barabara hayatovamiwa. Na hiyo kama ulivyosema yanatupa shida sana, kwa sababu watu wanajenga karibu ya barabara, unapotaka kuipanua barabara ile inabidi ulipe fidia, na fidia hiyo inakuwa ni kubwa wakati mwingine kuliko hata gharama za ujenzi wa barabara yenyewe.
Gharama ya ujenzi.
Kwa tunaomba wananchi katika eneo hili tushirikiane sana, wasianzishe ujenzi mpya na wafate taratibu na kupata vibali vya ujenzi kabla ya kuanza kazi za ujenzi.
Sawa sawa. Aha. Mheshimiwa, umezungumzia swala la uhifadhi. Inaonekana hatuna uhifadhi mzuri wa barabara zetu tunazozijenga au miundombinu yetu. Pengine hata wananchi wenyewe wanakuwa ndio moja ya tatizo la kupelekea serikali kupata hasara mara mbili zaidi katika ujenzi huo. Labda mmezungumza vipi na taasisi ambazo zinahusika na masuala ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa na ubora, kama ni utoaji wa taaluma au kutumia namna nyingine itakayohakikisha miundombinu hii inakuwa salama wakati wote?
Kwanza, mlinzi mkubwa wa miundombinu hii ni wananchi wenyewe, kwa sababu hizi barabara zinajengwa kwa ajili ya matumizi yetu sisi tuliopo sasa, lakini na vizazi vyetu vijavyo. Na serikali inatumia gharama kubwa kuweka miundombinu hii. Sisi tulioko pale wizarani siku zote tunapata maombi kutoka kwa wananchi, barabara zetu mbaya, hazifikiki, mashimo matupu, malalamiko hayo tunayapata. Sasa serikali inapowawekea miundombinu hiyo, ni jukumu lao sasa na wao kuhakikisha kwamba wanakuwa walinzi wa kuitunza miundombinu hiyo. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Tumekuwa tukiweka road signs. Tunaweka signs za kuongoza madereva kwamba hapa pana mpindo mkali, alama za barabarani, hapa pana mshuko mkali, hapa pana mwinuko, na tunasimamisha vyuma, vina gharama.
Alama zile za barabarani,
Lakini kuna wananchi wengine ukiviweka vyuma vile wanakwenda kutoa, na sijui kama wanauza vyuma vya kavu, vyuma chakavu ama kitu gani. Unapokitoa chuma kile ambacho kina alama ya kumuongoza dereva, ujue unahatarisha maisha ya wananchi wenzako, unahatarisha maisha ya watoto wetu pia wanaotumia barabara hizo na watumiaji wengine. Kwa hiyo sisi tunaishi na hao wahalifu katika mitaa yetu, lazima tuwe walinzi na kuwafichua watu wa aina hiyo. Lakini hivi sasa sisi tunashirikiana kuweka kanuni vizuri zaidi. Tunashirikiana na Wizara ya Ardhi, tunashirikiana na Wizara ya Tawala za Mikoa, na kutakuwa na chombo maalum ambacho kitakuwa kinasimamia na kudhibiti masuala ya ujenzi. Chombo hicho tutashirikiana nacho katika hatua zote, lakini pia katika ulizungumza swala la ulinzi, kushirikiana na vyombo vya, na hasa jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi hasa jeshi la polisi, kwa wale ambao watakuwa wanavunja sheria, basi hao nao watakapopatikana na hatia hizo wachukuliwe hatua, ili suala la La kuzifanya miundombinu yetu ya barabara iweze kudumu na iweze kutoa manufaa yale yanayotarajiwa. Kwa sote kama taasisi tutahitaji kushirikiana, lakini kama nilivyosema, mlinzi mkubwa ni mwananchi mwenyewe.
Mheshimiwa Waziri, kwa kumaliza, unazo sekunde 30. Ulikuwa waziri katika sekta, katika wizara tofauti mbalimbali hapa Zanzibar. Nakumbuka ulikuwa katika upande wa fedha, ukawa hapo makamu wa pili wa rais, sasa umekwenda ujenzi na kwingineko huko umepitia, na tunasema ni katika wakongwe katika upande wa serikali hii. Una maoni gani unayoweza kutoa hivi sasa kwa upande wa wananchi na nchi kwa ujumla katika lengo la kuifikisha Zanzibar pale tunapoitaka katika ukuaji wa uchumi na maisha bora kwa kila Mzanzibari?
Kwanza mimi ushauri wangu, kwanza tusijidharau, na tusijidharau kwamba nchi yetu sasa inapiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo katika nyanja zote, sekta ya afya, sekta ya elimu, miundo mbinu, napiga hatua kubwa sana. Na watu wa nje wanaokuja hapa Zanzibar wakifika wanashangaa na wanatuuliza na wanasifia juhudi ambazo zinafanyika na serikali hii. Sasa sisi tusiabeze maendeleo haya, tushirikiane na serikali katika kuhakikisha kwamba juhudi zile na mipango inayopangwa na serikali inatekelezeka, tekelezwe kwa mashirikiano na wananchi wote, na wananchi sasa wathamini juhudi hizi. Hilo ndo lilikuwa moja ambalo nataka kulisema, kwa sababu shughuli hizi zinazofanyika si shughuli ndogo. Umesema hapa barabara zinajengwa kilomita 840, si kazi ndogo. Maskuli ya magorofa zaidi ya 24 si shughuli ndogo. Mahospitali kila wilaya si shughuli ndogo, ni kazi kubwa sana. Tushirikiane na serikali yetu, tujenge umoja na mshikamano na mashirikiano, tuwe wazalendo kwanza kwa kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yetu tunayapa nafasi kuliko jambo jingine lolote lile. Huo ndio wito wangu kwa wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Tunakushukuru kwa muda wako wa siku ya leo kuja kutoa ufafanuzi wa kina katika zile hoja ambazo zilihitajika kupatiwa ufafanuzi na ufumbuzi katika yale ambayo yalikuwa labda hayaeleweki na yale yaliyokuwa yanaeleweka kwa hatua chache mno. Kwa hivyo tunakushukuru kwa muda wako na tuseme tu kwa ufupi asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji ambao umetufuatilia kwa wakati wote huo, tumekuwa hapa kwa muda na Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hapa Zanzibar, akitupitisha katika hoja muhimu ambazo tumemwasilishia katika mipango mbalimbali kwenye upande wa miundombinu ambayo inatazama kama sehemu muhimu sana katika uwekezaji na ukuaji wa uchumi wa nchi hii ya Zanzibar. Katika hoja zilizoibuka, mojawapo na zile ambazo zilikuwa zinafahamika tofauti na kuenezwa tofauti au kinyume na ule uhalisia, pia ametupitisha hasa suala lile ambalo lilikuwa linazungumzwa la bandari kuonekana kwamba imepoteza mapato yake baada ya kupewa mwendeshaji kwa takribani au zaidi ya asilimia 90, ikiwa na maana 95 huko, ambalo suala hilo ameliweka sawa na kueleza kwamba haliko hivyo na kuonesha ile namna serikali inavyoingiza mapato baada ya kupewa mwendeshaji huyu ambaye ni katika upande wa sekta binafsi. Ni muhimu sana kuendelea kufuatilia chombo chetu kwa sababu ya kupata taarifa muhimu na kujibiwa kwa hoja muhimu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha programu ya TATUA katikati ya Zulia Jekundu leo, tulikuwa naye Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mimi ni Abubakar Harith, nasema asante kwa kuwa nasi. Tukutane wiki ijayo ili kuona hoja nyingine muhimu tutakazo kuwasilishia. Kwaheri na usiku mwema.